Timu ya Korosho Queens imeagwa leo rasmi kuelekea katika mashindano ya Muungano yanayotarajiwa kuanza tarehe 20 hadi tarehe 26 kwenye viwanja vya Mlimani, Dar es Salaam. Timu hiyo inadhaminiwa na Bodi ya Korosho Tanzania imeagwa leo na kupewa baraka zote kutoka kwa viongozi wa halmashauri ya mji Masasi pamoja na wazazi wa wachezaji hao leo kwenye viwanja vya shule ya Masasi Day ambapo ni maskani ya timu hiyo. Kutokana na baraka walizozipata toka kwa wazazi wao na viongozi, timu hiyo imedai kuwa kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya, wameahidi ushindi kwa kutwaa kombe la mchezo volleyball kama taarifa inavyoeleza.
Kwa majina naitwa Mwasita Abbas, ni mchezaji wa Korosho Queens mkoa wa Mtwara. Siku ya leo ilikuwa ni siku mzuri sana kwetu kwa wachezaji. Tumekutana na wazazi wetu, viongozi, tumepewa moyo. Tunatarajia kesho kwenda kwenye mashindano ya Muungano Dar es Salaam. Tuna imani kubwa tutarudi na kombe. Kwa hiyo tunashukuru, tunamuomba Mungu atuwezeshe ili kesho tuweze kufika salama na tusafiri salama ili tukahitimishe nini jambo letu.
My name is Karen Chelagat from Kenya, and I'm here for Korosho Queens Volleyball Club. And today it was our last day for our preparation. And here we met with the parents and our team management and our technical bench. And we want to say thank you for the blessings they gave us today. As we are preparing ourselves for the travel tomorrow, we are traveling to Dar es Salaam for the Muungano Cup. And I think so for the preparation that we have prepare ourselves, I want to promise the Korosho family that we are going to come back with the trophy and the championship. And I want to thank God for the blessings, and we are praying that when we are going to start our journey tomorrow, may we reach there and play safe with no injuries, and when we're done, we should praise them. Jambo moja kwa wapinzani wetu, kwa yale maandalizi ambayo tumeyafanya, nadhani si eti hadi siku dani tutakuja kuwatetemesha, wapiga, tutawafunga. Ikiwezekana hadi msikuje na timu. Korosho Queens!
Mimi naitwa Merina Benedict Milanzi, ni mzazi wa Neema. Nimekuja hapa kama ni mwakilishi wa wazazi wenzangu. Nimekuja kwenye kikao cha kuwapa baraka watoto kwa ajili ya safari ya kwenda kwa Dar es Salaam kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo tunawatakia baraka njema, mafanikio mema, wakacheze michezo vizuri ili waweze kwenda salama na kurudi salama. Hatuna mambo mengi zaidi ya kuwatakia tu baraka katika safari yao. Mimi nawashauri wazazi wenzangu wote wawe na imani ya kushiriki kwenye michezo, kwa sababu hata mimi sasa hivi mwanangu huyu ni mtoto wa pili. Huyo mtoto wa kwanza bado yupo huko Judis, anaendelea kupambana na kusubiria kwenda kwenye kozi ya ajira kule kwenye Jeshi Star. Hivyo wamekwenda kufanya zile interview safari tatu zote. Hivyo wakaahidi kama mwezi wa 4 wanamaliza wale timu ile ya jeshi ya kwanza, ndio wao watakwenda huu mwezi wa 5 mwanzoni au katikati. Kwa hiyo tusikate tamaa katika maisha yetu sisi wazazi au maisha ya watoto. Tuwatie moyo, tuwape imani ya utoshelezi na tuzidi kuwasihi waendelee kwenye michezo pamoja na masomo. Pia wajenge imani ya Mwenyezi Mungu kuwa wao watatendewa kesho, hata na kesho kutwa inawezekana wakapata riziki yao, Mwenyezi Mungu akawasaidia.
Hamisi Mwanache ni moja ya mzazi wa watoto ambao wanachezea Korosho Queens. Na nimefarijika vijana hao kukutana nao na kuwaaga wanaenda kwenye michezo yao huko Dar es Salaam. Kwa kweli kama sisi kama wazazi tumeguswa na tumefarijika kwa tukio hili ambalo linaendelea, na tumewatakia kila la heri na tunaomba mafanikio mema, ikibidi hata ile kombe la muungano ambao wanaenda kushiriki huko walilete.
Naitwa Madam Leticia, pia ni matron wa timu ya Korosho. Majukumu yangu mimi kama matron wa Korosho, moja ni kuangalia usalama wa wanafunzi wawapo uwanjani pamoja na baada ya kutoka uwanjani. Lakini pia majukumu yangu ni kuangalia nidhamu ya wanafunzi, pia maendeleo yao kiafya, kiakili, pia na katika maendeleo, katika kuzingatia usalama wao kwa mazingira yote watakayokuwemo. Lakini pia jukumu langu lingine ni kuhakikisha kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya mchezaji mmoja na mwingine kwenye timu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Enoch Erasto Akio, ambaye pia ni kocha mkuu wa Korosho Queens. Natokea Nanyumbu, lakini pia kule ni afisa michezo. Kwa maana ya maandalizi ya timu yetu ya Korosho Queens ni mazuri kwa maana ya masuala mazima ya kiufundi, lakini pia tumekaa kambi kama hivyo, na tunashukuru bodi ya korosho kwa sapoti yao kubwa kuanzia maandalizi ya kambi pamoja na safari, kwa maana ya timu iko mbioni kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam kwenye kituo cha mashindano ya Muungano ambayo yatafanyika Dar es Salaam katika viwanja vya chuo cha Mlimani. Kwa maana ya maandalizi ya sherehe za Muungano, timu yangu ya ufundi pamoja na wachezaji kiukweli tumejipanga sana. Lengo la timu kwa maana ya mashindano ya Muungano ni kurudi na kikombe cha Muungano, na niwaahidi tu wanamtwara kwa sapoti kwa hii timu yetu ya Korosho Queens watupatie ili vijana wetu waweze kufanya vizuri zaidi.
Mimi naitwa Felix Mafubenti Babara, afisa utamaduni, sanaa na michezo wa hapa halmashauri ya mji Masasi. Leo hii nimekabidhi timu kwa kocha wa Korosho Queens kwenda kwenye mashindano Dar es Salaam, na tuna imani tumeiandaa vizuri timu yetu, iko vizuri kiafya na kinidhamu pia, kwa sababu tumeshirikiana sisi pamoja na wazazi na walimu wao, na kwa msingi huo ina maana tunategemea kwamba tutafanya vizuri, kwa sababu watoto wamejiandaa, wana vipaji vya kutosha, lakini si vipaji tu, na nidhamu ya kutosha, na wazazi wao wanawapenda, ndiyo maana wameweza kuja kutoa nasaha zao wazazi na kuwafunda vijana, kwa sababu hiyo wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana, kwamba sisi kama kwa niaba ya mkurugenzi, viongozi, wazazi pamoja na walimu wao na watoto tuko pamoja. Jambo letu ni kutafuta ushindi, na nina imani kwamba ushindi wa vijana hawa ni wa lazima utakuja. Sasa sisi kwa hapa Masasi, Masasi mji tumejipanga kusherekea ushindi mkubwa. Tunachukua kombe, tunasherekea sherehe. Kwa hiyo ushindi na kombe.
Naitwa Hussein Kibombwe, ni meneja wa Korosho Queens. Tupo hapa leo kwa ajili ya maandalizi ya kushiriki ligi ya Muungano ambao kwa mwaka huu itafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26. Kikosi changu kiko vizuri, tumeshafanya maandalizi ya muda mrefu, na hapa leo tulikuwa na hafla fupi ya kuaga wachezaji wetu ambao tumekuwa nao pamoja na wazazi wao pamoja na baadhi ya viongozi katika idara mbalimbali ikiwemo ya elimu pamoja na michezo kwa maana ya Masasi mji, kwa ajili ya kutoa chagizo kwa vijana hawa wanapoenda kwenye haya mashindano, basi waweze kutunza lile jina na ile heshima ya Korosho Queens iliyokuwepo wakati wote inaposhiriki kwenye mashindano ambao huwa inafanya vizuri. Na kwa safari hii tumezamiria kuchukua hichi kikombe cha Muungano na kukileta Mtwara. Kwa tuwaombe wadau mbalimbali waliokuwepo karibu na viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waje pale watushangilie vijana wao hapo, na watacheza kwa kiwango kile kile ambacho wanachokifahamu siku zote, na waje kwa wingi tu. Najua pia tutakuwa tumepeleka zawadi kwa watu wa Dar es Salaam, waachane na chipsi wale korosho. Kwa hiyo tutakuwa tumekuja na korosho za kutosha tu, na kwa bahati nzuri kila ambaye atakayekuwa anacheza na Korosho Queen, tukikufunga vizuri tunakupa korosho, kwa sababu hawa wana uwezo mkubwa, wanacheza na utaamini, lakini yote haya ni kwa sababu tunafahamu nini kilichomo kwenye korosho. Kwa hiyo kwenye hili pia tuwashukuru sana Bodi ya Korosho Tanzania, wametuwezesha kwa kiasi cha kutosha kwa ajili ya mashindano haya, na sisi tunawaahidi safari hii kombe la Muungano litarudi Mtwara, litafika Bodi ya Korosho na tutalizungusha maeneo yote na viunga vya Mtwara ili watu wa Mtwara waweze kufahamu kwamba timu yao ya Korosho Queens sasa inafanya vizuri katika michezo na katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana wadau ambao watajitokeza na tuwakaribishe kushiriki pamoja na sisi. Timu itasafiri kesho asubuhi, itaingia Dar es Salaam. Kule maandalizi yote mengine yameshakaa sawa sawa, lakini pia tarehe 21 tutacheza mechi ya kirafiki Na International School of Tanganyika IST, ambao kwetu sisi itakuwa ni sehemu sahihi ya kujua sasa kikosi kinaenda kuanza vipi katika mashindano haya tarehe 22.